Saseni Team Safeguarding, hope mko poa. Safeguarding Officer Jeff. Today there was a video that premiered about DV Lottery 2025, Greencard ya America, and I told you guys I'm going to come back and give you a story about what not to do. On that video I said I'm going to come and tell you about my friend that tulicheza naye. Actually I did. Nilimsaidia kucheza Greencard lottery over 10 years ago. Siku ya mwisho, the last day, and he was so fortunate, aliweza kukula hiyo Greencard, but to the saddest part of that beautiful story, he actually did not go to America. So welcome to this video. It's not going to be a long one. So asanteni sana. I pray mna keep watoto safe, mnawalinda, mnawatunza. Sisi tunaendelea ku support familia, watoto, kuhakikisha kwamba wanalelewa salama, wanalindwa vizuri, na tunaendelea kushukuru Mungu. Let me invite you kindly to subscribe to Team Safeguarding. Tafadhali njooni mkuwe ndani ya familia. We are trusting God for 20,000 strong safeguarding family around the world, so that tuweze kueneza the need for families to take care of their children, the need for every individual that comes into contact with children wajue jinsi na namna ya kuwatunza na kuwalinda, and to make sure that they are safe from suffering any sort of harm whatsoever. So, yes, quickly, for any one of you that have not seen the video that premiered a bit earlier, tuliweza kufanya video leo na tuliweza kuongea about 10 things that you need to know kabla ujaze ama ucheze DV program ambaye ni Greencard, ambaye ni lottery ambaye inafanyikanga every year in the US, with a chance and an opportunity for you ukule hiyo Greencard uweze kwenda kuishi America. They say America is a land of opportunities, so why not? It's free. Kuna watu wamekuwa wakiuliza maswali, tutaweza kuyajibu. But yes, so as per right now nikiangalia, I think US saa hizi ni something to do with around state zingine ni around size huko ni saa 6 hivi, saa 7 ya mchana, because they are about 8 hours behind us. No, it's around 6, so around 5 6. So hii program ilifungua saa 6, so it's already on. Kwa hivyo unaweza kwenda siku ya leo kama uko Kenya ama Africa in general, uende ujaze hiyo Greencard. Niliweza kuambia watu on the video that I did before, leo is not a good day kwa sababu kila mtu anajaribu kwenda kwa hiyo website, which is dvprogram.state.gov. That is the main website. Usidanganywe na mtu eti akufanyie iko kwa website yake, iko kwa company yake. This is a free Greencard lottery that is for free. The only pesa ambazo unaweza kuwa charged na mtu ni kama mtu anakusaidia kukufanyia hiyo kazi, akucharge their own fee. Kama mtu umeenda kwa cyber cafe na wanakusaidia kufanya hiyo, wanaenda kwa hiyo dvprogram.state.gov. That is the main website. They must do it from there. If they are not doing it from that website, where you are being scammed, wanakuchezea, because that is the only place where unaweza kujaza a legit Greencard uweze kuwa na chance ya kushinda. There is 55,000 places zile ambazo zitapatiwana katika 2025, and you could be one of those 55,000. Wewe na familia yako, wewe na watoto wako, wewe na mke ama bwana wako, could be wewe na your friends, wewe na neighbor, wewe hata na mtu ambaye hujui. So sambaza hii video tafadhali. So yes, ile pesa tu unaweza kulipishwa ni pesa ambaye umeenda kwa cyber cafe ama kwa mtu ambaye ana charge, anakuambia nitakuchaji 500 ama 1000 kukusaidia kujaza hiyo kitu. Anakuonyesha requirement na kila kitu, majina yako nini, picha yako must be a newer picture, passport specifications zote. Hao watu kama watu wanakucharge watajua, so they can charge you a small fee, but the actual green card is free. Hulipi hata penny, it's free. Na ukipata utapata namba yako, unique reference, you need to keep that number. May 2024 utaenda ulogin kwa hiyo website again, uende uweke hiyo namba yako hapo, uangalie uone mimi nimeshinda ama sijashinda, utajulishwa hapo. As simple as that. So anyway, back to the story. So mimi about 10 years ago I had a friend ambaye alikuwa angependa kujaza hiyo green card na nikamsaidia. This was on the last day ya kufungwa. Kama saa hizi ilianzia leo the 4th of October na itaenda up to the 7th of November. So roughly kama about 31, 32, 33 days. So the siku ya mwisho ndio tulijaza hiyo DV lottery. Manake aliniambia ningependa kama ningejaribu tu just in case. Tukafanya maombi, si ni wacha Mungu, tukafanya maombi na tukajaza hiyo nini DV lottery na tukatuma. To our surprise, akakula hiyo green card. So he was over the moon because of course he'd always wanted to go to US. Sasa Mungu amemfungulia hiyo njia na njia ikafunguka. Watu wangu, unasikia vile Mungu amefanya? Tulicheza the last day again, nothing to pay apart from of course hizo mambo za kupiga passport picha tulipigwa, alipigwa kwa photo booth na nini kila kitu. So that is the only money that we paid. So amekula. Sasa wakati alikula, sadly, mimi ambaye alikuja kuniambia nimsaidie tucheze, hakuniuliza this part ambaye alifanya. He did it himself and his family. Mungu alimsaidia akakula hiyo DV lottery, akakula green card, akakuwa na opportunity, lakini akachanganywa na his own family. What happened, watu wangu, God opened a door for him, but the family made him lose the opportunity to go to America. Kwa sababu alienda nyumbani akaambiwa na familia, "Hey my friend," wacha tumuite Peter for the sake of this video, because of course I can't reveal his identity. He was a gentleman. Peter akaenda nyumbani akaambiwa, sasa wewe you have to be smart. Hizi opportunity hazikuji mara mingi, they only probably happen once in a blue moon. Wewe Mungu amekubariki, amekuchagua, umekula. Take the advantage of this thing. Lazima to exploit hii opportunity. Guys, are you listening? To exploit hii opportunity. Wewe kwa sababu umekula, this is what we are going to do. Tutafanya njama. Let us plan, kwa sababu sasa sisi of course familia tumeona hii ni opportunity Mungu ametufungulia njia. Tutafute jinsi wewe na your sister ule ambaye ako nyuma yako kidogo, mtaenda nyinyi wote wawili Amerika. So what we are going to do, tupange mpango wa vile tutatafuta makaratasi ambaye sio ya ukweli, tujifanye wewe na sister yako ni bibi na bwana. Unasikia already wakati akijaza hiyo DV program hakuwa amesema ameoa, hakuwa na mtoto, alijaza peke yake. So but of course sasa vile ameshinda, familia ikaenda wakaanza kumconfuse, wakaanza kuingia kwa kichwa chake, wakaanza kumdanganya, wakampembeleza, wakamwambia take advantage, wewe tufunge harusi haraka haraka tu, ambaye ni sio ya ukweli, kwa sababu nake hapa wanaongea kuhusu sister yake ule mdogo. Tujifanye wewe sister yako ni bibi yako, ili mkuwe na opportunity ya nyinyi wote wawili kwenda Amerika ili muweze kusaidia familia mkifika huko. Two are better than one. Wewe ukienda peke yako of course utatusaidia, but imagine wewe mkienda na sister yako, si mtaweza kutusaidia sana? Sasa jamaa akaingia box, Peter akaingia box.
Na familia wamemdanganya, wamemchafua akili. Sasa na yeye akaona ni kweli, hata mimi nikienda US nikiwa peke yangu nitakuwa nachapa kazi sana, lakini tukienda na my sister na ako single hajaolewa, tutakuwa tunaweza kutuma pesa tusaidie nyumbani mapema na haraka. So si jamaa akaingia box. Sasa unasikia hapa, huyu ni mtu na brother yake, ni mtu na sister yake. Kwa hivyo hakuna hapa harusi iko. Hiyo already ni uongo. Na huyu jamaa alikuwa ni mtu ambaye anapenda Mungu. Kumbukeni niliwaambia tukifanya hiyo DV lottery, tulifanya maombi kwanza kabla tujaze. So God knew and God responded. Sasa hapa amedanganywa na familia jamaa. Na ndio kwa ile video mlisikia nikisema Moherega. Moherega ni ukoo, familia, clan. So anyway, wamemdanganya. Already ameshatoka ndani ya mpango wa Mungu. Because kumbuka tukicheza tulifanya maombi, tukasubmit to God and everything went through. Hapa ametoka nje ya Mungu because ameingia katika uongo ya kwamba sasa yeye ni bwana wa mtu na ameoa, and this is a lie. This is contrary to the will of God. God is not going to come into a place ambaye kuna uongo. Mungu sio hafanyi kazi namna hiyo. Amekusaidia, amekufungulia mlango, amekupatia opportunity, amekufavor, because to be selected out of 55,000 people is not a joke worldwide. Tunaongea kuhusu probably over 100 million maybe wale watu wanajaza hizo Greencard. Alafu wewe unakuwa one out of the 55,000. Hiyo ni favor, watu wa Mungu. Kama haujawahi ona ama kujua favor, hiyo ni favor. So anyway, so jamaa akaingia katika hiyo mpango ya box na familia na ukoo, wakadanganyana, wakaenda wakatafuta makaratasi fake ya harusi, wakasema wameoana, wakanunua makaratasi apparently za, I don't know, kwa registrar ambazo nilikuwa za uongo. Na wakakuja wakasema wako na marriage certificate na ni mtu na bibi yake. So of course kwa sababu alikuwa ameshakula sasa, si akafunga interview, na vile alifunga interview akapatiwa time yake ya kwenda interview na akaenda interview. Wakati alienda interview, of course akaenda akasema, oh, so mimi niko na bibi yangu, hizi ndio marriage certificate zangu, nini na nini na nini. Of course hapa niliambia watu in the previous video, US consular ama embassy ya US ama US in general sio kama Kenya, sio kama any country in Africa. We are talking of the superpower in the world hapa. This is a developed country that is one of the most, ama if not the best sophisticated country ambayo iko na software na kila kitu, intelligence ndani ya dunia. Their equipment, their machine, their system of intelligence, kutafuta uchunguzi, it's high tech. Nothing like any other in the world. Na hapa my friend Peter amechukua fake document za kuoa dada yake, wadanganyane wa eti yeye ni bibi na bwana. Usisahau ya kwamba wakati akijaza ile kitu hakuwa amesema ameoa, but haukatazwi because unaweza kuwa umeoa in between. Maanake unajua kama saizi imeanzia leo na news zitatoka May next year, so kuna literally about almost about 7-8 months in between, na unaweza kufunga harusi, unaweza kuchukuana na mtu na mpendane na umfunge harusi. Hata mtu anaweza kuwa ako na mimba already before hii kitu itokee, so it's not a big deal ya kwamba umepata bibi after wewe kucheza DV. But if that is the case, basi ni sawa, but ikuwe legit. Yes, mmefunga harusi customary, ama umeenda kwa kanisa ama kwa msikiti, whatever, kama kawaida umefunga harusi, ama hata umeenda kwa registrar umefunga harusi, and it's genuine, because what you are not going to do is kufikiria unaweza kuchezea America. You can't. This is not, niliambia watu wale, this is not Kisumu, this is not Kiambaa, this is not Makueni, eti unafikiria unaweza kwenda uongee na chief hapo ama uongee na governor ama MP. Ah, it's not gonna work. So anyway, my friend alienda kwa interview, kaenda kwa interview, wakamwangalia, wakamsikiliza, wakachukua document. Manake ukienda kwa interview wanakufanya interview, wanaangalia, wanasema nini nini nini, then wanachukua document zako zote, manake lazima uende na document zote, and then wakamwambia tutakujulisha report ya your interview. So of course walienda wakaangalia zile documentation, Zile marriage certificate, and straight away they noticed and they knew this is a fake document, because of course wako na link yote ya Sheria House ama Ardhi House ama kwa ofisi ya Registrar of Marriage and Birth Kenya. They connect. Their intelligence is top class. So they noticed immediately ya kwamba that was a sham marriage, documentation were fake, and my friend alipatiwa tu information, akaambiwa, "Unfortunately, your interview is not successful," na wakamjulisha kwamba hizo document wameweza kuangalia wakaona they are not authentic, so they are fake. Straight away from there, his passport was stamped. Bang! 10 years you cannot apply for green card again. So even though alikuwa amepata opportunity ya kwenda Amerika peke yake, alidanganywa na ukoo na familia na jamaa, akafanya upuzi, ujinga, akatoka ndani ya neema ya Mungu, akajaribu kufanya ukora, and that is how he lost. He did not go to America. Hata saa hizi hajawahi enda America. Saa hizi I think it's been over 10 years, because after 10 years you can apply again, but for 10 years you are blocked. Hauwezi kufanya hivyo. Na already kama saa hizi hata akienda watajua, manake wako na rekodi yake, unless ubadilishe majina yako na macho na they've got your fingerprints, which is you can't change. They will already know that wewe mbeleni ulikuwa umejaribu kufanya kitu ingine ambaye ni chafu. So that is how my friend did not go to America after winning. Mimi iliniuma sana because nilikasirika, nikashangaa, mbona tulitrust Mungu na wewe, mbona tulifanya hiyo kitu mpaka tukafanya maombi, mbona hukuniuliza? Si angenipigia tu simu aniambie, "Hey, my friend Jeff, familia wananiambia hivi na hivi na hivi," because hata akiondoka kwenda kufanya mambo yote tulikuwa tumeongea na tukamwambia, "Hey, vile Mungu amefungua milango, we are trusting God for big things." But sasa wakati yeye alienda akakaa chini na familia na jamaa, he never said anything. The next time I heard from him was that nimenyimwa visa, na nikamuuliza ni kwa nini, kwa sababu ya ABCD. Me, I did not even say anything to him. I was so disappointed. So watu wangu, Mungu akikufungulia milango, ndio niliambia watu, pray before you submit your application. Mungu akikufungulia milango ushinde green card, 7th of May next year 2024, uende uingie kwa hiyo website yao uone umeshinda. Kama ulikuwa umejeza hapo kama single, please do not start to get thinking. Usianze kufikiria mafikiria mengine, uanze kucheza mambo yako eti ukuwe funny, ukuwe where you think you are smart, you can outsmart America consular and all that. Naweza kuchukua watoto kadhaa hapa wa mtu mwingine wanilipe, twende pamoja na wao. You will remain in Kenya very quickly. Don't lie. Wewe kama uliapply peke yako, sema uko peke yako. Ni afadhali, to be honest, hata kama umeoa in between wakati huo, wewe enda tu uambie umeoa, but na kila kitu yako ni legit. Kama umeoa na hujaenda kwa kanisa, unajua watu hufanya kama we stay na wanaacha wanazaa watoto. Wewe sema tu, mimi since then mimi nimeoa, I have a partner, a wife, we are not legally married, hatujaenda kwa kanisa kufunga harusi ama kwa msikiti, hatujaenda kwa registrar, hatujafanya customary marriage, but nimeoa, niko na bibi na mtoto, or I have a girlfriend or a partner. Yes. So what they will then do, they will first clear you. Wewe clear you kwenda US kwanza. Hakikisha at least umeland huko, umeingia, umeanza mambo yako. Then from there unaweza kufanyia haya mambo ingine yote. Then from there unaweza kupanga harusi, vile mtapanga harusi, mfanye nini nini. But hii idea ya umeshakula sasa unataka muende nyinyi wote na mambo unajua sio sawa, the chances of you kuflop ni very quickly. So please, Mungu akikufungulia hiyo milango, ukikula hiyo kitu, kama huku umecheza familia, kama huku umesema umeoa, please do not start to do funny things. Wewe tafadhali enda peke yako, usisikilize anything from your mother, from your father, from your sister, from your brothers, from anybody. Haijalishi kama mtu ndiye alikusomesha. Hiyo opportunity ikitokea, wewe enda huko juu, you never know. Hata unaweza kuwa wewe sasa ndio unasaidia huyo mtu alikusomesha. But hii mambo ingine ya hey, twende kama familia, hey, fanya hivi na hivi, oh, wacha nikuoe unipatie half a million, tuende pamoja na wewe majuu. No, you are going to be refunding that money for many years. Hiyo umechukua ya huyo mtu because you are not going to go to America.
Sio wewe wa kwanza. I know of a few people, not only my friend, that have tried to do funny games and that's it. Of course, ukisha kula hiyo, tulisema katika hiyo video ingine, it's also not guaranteed that kwa sababu umekula sasa lazima utaenda. Unaweza kwenda kwa interview ufail. So kuna need ya kuprepare, and ukishajaza hiyo lottery, whatever umejaza, kuwa naye pahali, keep a copy, jua ya kwamba hivi, this is what I said, this is what I did, nilisema niko hivi na hivi na hivi, so have a copy. So sio uende vile ulisema kwa ukijaza mambo online, ukienda kule kwa interview unasema a different thing, unaulizwa una things that were basic, sasa ulisahau. So jipange mtu wangu, ukishajaza na Mungu atakufungulia milango. It's as simple as that. Kuna mtu leo alikuwa anauliza ukikula Greencard na uende hata ufanye interview na upass and then ushindwe kwenda, what happens? There's nothing that happens. Umeshindwa kwenda, milango imefunguka, umeenda interview, umepatiwa visa, but if you don't have a ticket ama mambo itokee ukatae kwenda within the specified time, it will disappear like that, unfortunately. But the good thing is that you can always try again another year or years to come, and you never know, unaweza kukula hata tena ukijaribu. But yes, kuna duration ile, of course they don't open forever. Hauwezi kuambia sasa kwa sababu sasa umekula na umepatiwa Greencard, sasa ukae miaka 4 and then sasa wakati ile utasikia sasa wewe umetosheka na Kenya, sasa uende. No, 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 no. Kuna time ile ambayo inapatiwa, then ukishakula, then from now tuna expect ukuje uingie ndani ya US. Hiyo time ikipita, that thing is finished. So yeah, follow the specification, time na requirements, and hopefully Mungu akikufungulia milango atakufungulia hata milango ya mapato, so that you will not struggle from mambo ya kupata ticket ama jinsi ya vile utaenda huko US na all that. Mungu anafungua hizo milango. Yes. So watu wangu, it is possible to live an American dream, Mungu akikufungulia milango, but please let us not get things mixed up ama complicated, especially pertaining family. Family wanaweza kufanya hivyo. I am telling you, this is a live testimony that this is what my friend did, and I was involved because mimi ndio nilimsaidia. He was not aware of what to do. Mimi I was aware then, and mimi ndio nilimsaidia kujaza everything. But unfortunately he never went because of familia. So msikubali kujichanganya watu wangu. Please just know that of course kutakuwa na expectation kama saizi. Of course ukisha this year they don't need you to have a passport. Few years ago that was a requirement, but now it's been dropped. So but ukishamaliza, of course itabidi uanze kujiprepare because you have to prepare. But there's enough time. Hata ukishajua there is enough time, ukishajua between ukishajua umeshakula, then you have enough time to apply for passports and all that, na hata kuanza kukusanya pesa na nini na nini. Yeah, so it's not a problem. So watu wangu, it is doable, and to live an American dream is good. The only problem ni uende ujichanganye wewe, alafu ukute sasa umekataa kwenda ama umenyimwa visa kwa sababu ya mambo ambayo umejaribu kufanya ambaye ni shoddy. Please do not do anything shoddy, because America, like we said, is not Africa. They scrutinize every little bit. They check everything. They look at the authenticity of every documentation that you provide. They link reports. They look at what you said before, what you are saying now, and they merge everything. So if they see any discrepancy, wanaanza kukuwa na shauku. So don't put yourself in that place. Just be an individual that is open and transparent and allow God to lead your process, and you're going to find yourself in America. Guys, you will thank me later baada ya hapo. So anyway, watu wangu, that is what happened to my friend. So please, nimetaka tu kuja kupatiana hiyo testimony so that watu wajue, yes, sio lazima ukimbilie kujaza leo ama kesho ama this week. It is going to be quite hectic, like I said on the first video, sababu kila mtu anataka kujaza and there is no guarantee eti kwa sababu najaza the first day ama the first week, second week, eti wewe uko na better chances za kushinda. Nimewaambia si tulijaza on the last day and akakula. So Hii ni DV lottery, hakuna mtu ambaye ako na better chances than mwingine. All the 55,000 have equal chances as long as you are una complete your application sawa. Kitu ingine ambaye ni important ambaye wacha niguze ni photograph. Tafadhali, photograph niliongea briefly, kwa hiyo ni nyingine. It has to be new, a new passport photo na the right measurement and specification. Nimeweka hapo kwa hiyo link ya kwanza na hata hii nitaweza weka. Website ni dvprogram.state.gov. Hiyo ndio the main program. Hata ukienda hapo utaona guidance ya vile unafaa kufanya hiyo DV lottery. Utaona specification za photograph vile itakuwa. Usifae fancy eti useme sasa mimi nitavaa kama lawyer, nitavaa kama suti, nitavaa kanisani. Dress casual wear kama hivyo nimevaa. Hivi tu nimevaa. They wanakuambia casual wear, your normal day wear. So usianze kufanya eti uvae vitu funny funny funny. Hakuna, huwezi kupigwa na glasses, huwezi kupigwa ukiwa umesmile, huwezi kupigwa ukiwa eti unakaa design hii unataka kufanya pose zako. Hakuna pose. Unaangalia camera direct hivi, unaangalia hivyo. No smiling, nothing. Just like this. Just like that, watu wangu. Macho iangalie kamera, umefungua macho, hau smile, you know, you're not making faces like no, just normal wewe, hau smile, hauko sawa, you're looking at the camera, not sideways, nothing. Picha unapigwa kwa background, huwezi kupigwa kwa background kama hii ambayo unaona green, it must be white ama cream, hakuna funny colors. It's as simple as that. You can't wear glasses. Hata wale watu wanavaa macho nne wanaambiwa watoe macho nne, upigwe ukuwa hivyo, because then unfortunately they don't know which one is. So the only thing mtu anaruhusiwa kuweka ni kama wale watu wako na hearing aids, kama uko na kitu kwa masikio, hiyo ni sawa. Masikio ni lazima ionekane. Hauwezi kwenda ufiche masikio ndani kama wewe eti umeficha masikio eti huonekani. Of course kuna nguo zinakuwa allowed because of religious purposes, but the specifications must be agreed. Wewe kama unataka kuwa religion yako peke yako na unafikiria US watakumbuka, if they don't acknowledge your religion, unfortunately don't apply, because you have to follow what the specification is. Wewe ndio unataka kwenda America, sio America inataka wewe uende kwao. So ule mtu ambaye ako na shida ndio huwa ana follow what ule mtu anakusaidia anasema. So if you want to play so much about wewe na religion yako, wewe mimi lazima nifunge macho moja hivi, lazima nivae turban sita, lazima sijui niweke earring moja. Ah, they don't do earrings. No, my friend. So iko hivyo watu wangu. So please follow specifications of photo guideline iko huko, jaza kila kitu. Of course, mimi singekwambia ufanye kama my friend. Don't leave it at the last day. It's about almost 30 something days. Wewe within 10, 15, 20 days watu watakuwa wameshajaza. Sasa kutakuwa na a lot of queue na mablockage. After about 2 weeks itakuwa sawa. So jaza then so that you don't rush at the last minute, kwa sababu soon as you start rushing at the last minute, you might get the photograph the wrong size, the wrong color, umeangalia vibaya, and then umepoteza opportunity yako, because of course if your application is not processed, you don't have a chance. Your application must be accepted and then ndio ikuwe processed. So yes guys, please do try this. Share the first video and this video with your family. Patia watu. Nimetuma link, kuna mtu mwingine alikuwa anauliza how do I share it with my family? The link is there. Just copy that link and send it to your friend. Whether ni WhatsApp, ni Facebook, ni whatever, send that link. Let them know the 10 requirements zile ambazo zinatakikana. This video is very important because hii video ni ya after umeshakula. Usikuje udanganywe ama ufikirie funny things. Uanze kufikiria vile utatengeneza pesa na kuoa mtu haraka haraka, ama uolewe na mtu haraka haraka, ama ukuwe baba ya mtoto haraka haraka, muende pamoja America. You are going to remain where you are so quick, you're not going to understand how that has happened. So please follow the procedures and then you're going to find yourself in America by God's grace. Na ukifika huko, you are going to thank Team Safeguarding. Please omba kama vile nimesema, tia maombi yako, ambia Mungu akusaidie, ambia Mungu akupatie favor, because favor is not fair. God chooses to give favor to any of us. Mpaka wezi, mpaka wauaji, God gives them favor, because favor is not, is what grace is what we call unmerited favor.
You don't deserve it. God just give it for you just like that. Kwa hivyo hata hiyo America, do you think you are the only person? Si world saizi iko na whatever, almost 6 billion people. So you, kama kuna almost one, seme like 500 million wanajaza hiyo lottery ya US America, only 55,000 will win. Sasa kama wewe umeshinda, wewe unafikiria wewe ni special? No, no, no. It's the favor of God that has come upon you. Ni unmerited favor that God has decided to specifically choose you. And I think it's critical. It's necessary to acknowledge that na ushukuru Mungu. Unfortunately, in Africa right now, I think Nigeria sadly imeweza kutolewa kwa list. So our brothers from Nigeria cannot apply. But I think most of all other African countries, I think they can. But sadly, Nigeria hawawezi. Anyway, watu wangu ni hayo tu. Please share this video. Jaza, you never know. Jaza, you never know. Ni afadhali ujaze, ukule, ukatange kwenda kwa sababu ya mambo zingine, but at least umejipatia opportunity ya to go. Afadhali kukue kumetokea complications zingine ambazo they are beyond your ability, but at least you gave yourself a chance. So ni hayo tu watu wa Mungu. Mungu awabariki sana. Please share this message with somebody. Tafadhali tunaomba tia comment yako. Again, uliza maswali kama unataka kuuliza. There's all sort of questions about this DV, from jinsi ya kujaza to jinsi ya kwenda, hiyo mambo ya bwana na bibi nini, all those questions are there, but we try and answer as much as we can and as much as our knowledge is able to allow us to support you. Anything that we don't know, kwa sababu hata sisi hatujui kila kitu, we can ask for you, ama you can also Google. Google is also there and everything anyway iko hapo katika hiyo dvprogram.state.gov, iko hapo. Everything is there that you need to know about hiyo Greencard. Ni hayo tu watu wangu, msahau kusubscribe. I remain your safeguarding officer Jeff. I will see you very soon in my next video.